Asante sana, makofi akikaribishwa kwenye chama. Asante sana. Dominic Tunje. Makofi kwa Dominic Tunje. Asante Hafsa, unaweza kuketi sasa. Dominic Tunje, karibu sana ndugu yetu. John Mwamisi, yule ameandika karibu karibu. Atafuatiwa na Christine Zara. Christine yuko wapi? Karibu sana dada yetu. Alafu Humphrey Mwara Ndu, karibu sana ndugu yetu. Humphrey, unaweza kukaribia. Asante sana. Atafuatiwa na Saumu Sidi. Asante. Huyo ni Saumu Sidi. Afuatiwe na Mheshimiwa Peter Zero ambaye amezungumza vizuri sana. Hiyo ya bluu atatoa, tutatoa baba mwenyewe atatoa hiyo, wacha baba mwenyewe aondoe hilo. Usichukue kazi ya bishop kubatiza bana. Asante sana Mheshimiwa Zero. Atafuatiwa na Doreen Mboya. Karibu sana dadangu. Karibu.
Zitatosha. Ziko mingi hizo steps ni tatu.
Doreen atafuatiwa na Pascal Tuva. Ni jina gani? Mjahid.
Mujahid Muhammad.
Okay. Atafuatiwa na Mjahid Mohamed. Karibu sana ndugu yangu. Atafuatiwa na Mwanyule Baya, mzee wetu huyo wa Kaya. Asante sana. Mzee wetu atafuatiwa na Geoffrey Kadengi. Geoffrey, karibu sana Geoffrey. Alafu Daniel Charo, karibu sana mheshimiwa.
Daniel Charo. Daniel atafuatiwa na Daniel Jefwa. Karibu sana ndugu yangu. Kisha tumpate Wilson Shoka. Shoka limeangukia paa. Shoka afuatwe na Mohamed Chuba. Kidhani majina haya nayapata. Mohamed afuatiwe na Victor Gogo. Halafu tumpate sasa rafiki yangu Ruben Katana. Kwanza ningependa sana niwe karibu hapo, nijionee mwenyewe. Wacha nimpokee huyu ndugu yangu rasmi.
Huyo ndio last born wa baba, eh? Akagura kidogo, ameregea nyumbani. Haya.
Sasa simu nita unblock leo ya Ruben Katana. Afuatiwe na ndugu yangu Same Nyundo, nyundo la kujenga na kubomoa wenyewe. Karibu sana nyumbani ndugu yangu Saa Nyundo. Asante sana. Nyundo afuatiwe na Karl Mugandi. Karl Mugandi. Huyo jamaa anaitwa Gunga amekuja.
Hajakuja.
Mugandi afuatwe na Kalfan Salim. Karibu sana ndugu yetu, karibu nyumbani. Wa 22 atakuwa ni Alphonse Mwaya. Asante sana Alphonse, karibu nyumbani. Alphonse afuatiwe na Gilbert Peru. Karibu sana, umezungumza vizuri sana ndugu yangu. Asante. Karibu sana, karibu nyumbani. Watu wawili. CBD landlord huyo. Karibu nyumbani. Atafuatwa na Mheshimiwa Alphonse Katana. Karibu sana.
Watapiga picha wote. Watapiga watatosha. Ama tutapiga after function.
Okay.
Wa mwisho Eh?
Kuna wawili. Kuna Doris na Yvonne.
Doris. Tobias Ngao. Alafu Doris na Yvonne watatufungia sehemu hii. Karibu sana.
Former deputy governor.
Ya, aliyekuwa naibu gavana. Si wananiambia alikuwa deputy governor. Saburi. Yvonne, last but not least. Karibu sana. Asanteni sana wote ambao mmekuja sasa kujiunga na sisi. Hili ni zao kubwa sana kwa chama cha ODM na natumai kwamba tutatembea safari hii pamoja. Naomba Mheshimiwa Raila Odinga aketi sasa. Baada ya huu mkutano tutapiga picha ya kijumla, sisi sote tukiwa tumevalia nembo hizi mpya za chama cha ODM. Nataka Mheshimiwa Rais wetu, kwa heshima yako niwajulishe tu wageni wetu kwa baadhi ya wanachungwa ambao wako hapa. Wengi mnawajua, wengine sijui kama walikuwa wamekuwa introduced. Naomba tusimame tu haswa wana secretariat kwanza, wale ambao wanafanya kazi katika afisi hii. Executive Director Odoro Ngwena alikuwa amejiintroduce. Yule ndugu yetu anaitwa Tony Moturi, anaondokea sehemu za Kisii, Nyamira. Lakini yeye anasimamia masuala ya kisheria na bunge katika headquarters ya chama. Kuna ndugu yetu yule tunamuita Tinget, huyu ni mkulima namba 1 wa majani chai na yeye ni mshirikishi wa maeneo katika chama chetu cha ODM. Anatoka Bomet. Ukisikia haya majina na maeneo utajua kwamba vile dada yetu moja amesema hapa, afadhali tuwe na chama chetu wote kushinda chama cha nyumbani. Si amesema? Haya, huyu anaitwa Philip Etale, yeye ndio mshirikishi wa mawasiliano wa chama. Huyu ndugu yangu anaitwa Benjamin, pia anafanya kazi hapa. Nani nimesahau? Robert Bet. Pole sana. So kuna pia viongozi wengine wa chama. Nimemuona mweka hazina wa chama, amekuwa mweka hazina zaidi ya miaka 10 nikidhani, anaitwa Bosire, Timothy Bosire, na ni anatoka kaunti ya Nyamira. Halafu nimemuona atakuja kuwasalimia. Nimemuona Mheshimiwa Mumbi Ng'aru yuko hapa na sisi. Nimemuona Emily Awita mheshimiwa ambaye ameteuliwa hivi juzi kwa ile kamati ya uchaguzi ambayo tumependekeza juzi. Nimemuona Joshua Kawino mahali alikuwa yule ndio msimamizi wa fedha za chama hapa katika makao makuu ya chama. Nimemuona mdogo wa ama naibu wa rais wa vijana anaitwa Taiso yuko hapa. Nimemuona rais wa vijana Bwana Ketora yuko pale. Nani sijamtambulisha? Baba nikidhani ni wao wako hapa, na wote watakuwa wanafanya kazi kwa kipamoja na nyinyi jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya pale nyuma. Nikubalie Mheshimiwa Raila niwaite viongozi wachache hapa, na nataka niseme kwamba
Sasa waambie slogan yetu.
yes, nataka niseme asante kubwa sana kwa viongozi wa Kilifi. Nimeona wameongozwa hapa na seneta wenu rafiki yangu mkubwa wangu ndani ya bunge la Senate, tunamuita Mkoe, yuko hapa Mheshimiwa Stewart Madzayo, mama yetu Mama Gertrude Mbeyu, namuona Mheshimiwa Mnyazi, namuona Mheshimiwa Kombe, naibu wa gavana, karibuni sana. Aliyekuwa naibu wa gavana rafiki yangu hapa na Zaburi. Alafu huyu kijana alikuwa mbunge wa Ganze, Mheshimiwa Teddy Mwambire alinitembeza huko sana na najua yeye ndio speaker wa County Assembly kwa sasa. Hili vuno ni vuno kubwa sana kwa chama cha ODM na mnaweza kujivunia. Wiki hii imekuwa ni wiki ya ajabu sana. Baba anajua jana tulianza kichapo na yule speaker wa National Assembly, yeye ndugu yake mwenyewe alikigura chama chake jana tukiwa Bungoma, akasema anaingia kwa chama cha ODM kwa sababu mbele anaona giza peke yake katika kile chama alichokuwa. Kiboko kimefika kwenye speaker wa Senate leo. Yeye naye pigo nalo ni kubwa zaidi kwa sababu mumehama na kila kitu, hata viti, ofisi, shoka, nyundo, panga, funguo, kila kitu kimeletwa hapa, hata makuti imeletwa kwa Baba Raila Amolo Odinga. Naam, kwa hivyo nataka nichukue fursa hii baba, kwa heshima yako nikubalie hawa viongozi ambao wametoka Kilifi waseme jambo moja tu. Na sasa kwa sababu nyinyi ni wana ODM, tukisema ODM tunasema tuko tayari. Nikidhani ulimi wako haujasahau sana. Haujasahau sana. Ni rahisi kukumbuka ODM. ODM. Nipeperushie bendera tu ya chama wajue sasa rangi imebadilika ni njano tena. Asanteni sana. Nitaanza na aliyekuwa naibu wa gavana Mheshimiwa Saburi kwa dakika moja tafadhali. Tutazungumza sote kutoka hapa kwa sababu sasa sote ni wana ODM.
Asante Secretary General Baba Raila Amolo Odinga. Ndugu zangu ambao mumerudi katika chama, na wasalimia wana Kilifi, ODM, ODM. Siku ya leo ni siku kubwa sana katika jimbo letu la Kilifi, na mimi nafurahi tena kuweza kuwa na nyinyi karibu. Nyinyi nyote tunajuana vizuri, maana nilipokuwa naibu wa gavana tulikuwa tunafanya kazi pamoja, lakini yale yaliyopita, Waswahili walisema iliyopita tufanye nini? Sasa tugange yajayo. Mumekaribishwa katika nyumba ya ODM, na ndugu yangu Secretary General amesema ya kwamba atafanya kama vile Biblia, yule aliyepotea katika Biblia, yule aliyeondoka akapotea, aliporudi alifanyiwa karamu. Maana nyinyi sasa ni muhimu sana, muhimu sana, na tunataka tuwafanyie karamu tukiwa tunawakaribisha. Yale yaliyopita nyinyi wenyewe mnajua. Mimi nilikuwa nimesukumwa sana, lakini nilizuia, maana mimi ndio nilikuwa naibu wa kiongozi, ama sivyo? Lakini nilizuia, na kuzuia kwangu ni kwa sababu ya kufuata muondoko na mipangilio ya baba. Tuwe tayari kuhakikisha tunakuwa jeshi la baba. Tufanye nini? Tuwe jeshi la baba. Hiyo ndio kazi yetu. Baba ako na kazi nyingi, ako na kazi ngumu kuangalia nchi yote na kuhakikisha Wakenya wote wanaokoka katika hili janga ambalo tuko nalo. Na waomba tafadhali tuwe sote pamoja, tumshike mkono baba, na hii nyumba yetu ya ODM tuifanye ikue kama mlivyosema. Mtoke sasa mwende mkahakikishe watu wote wanarudi nyumbani. Karibuni nyumbani ndugu zangu.
Asante sana. Tumsikize speaker wetu wa County Assembly Mheshimiwa Teddy Mwambire. Karibu ndugu yangu.
ODM. ODM. Bado naangalia wengine hawajaongea. Hebu nataka nione kama Victor yuko sawa. ODM. Sawa sawa. Baba, ingawaje SG ameniita nikiwa speaker, lakini mimi sikuja hapa kwa speaker. Nimekuja hapa nikiwa mwenyekiti wa chama cha Chungwa katika gatuzi la Kilifi, na ninatumia wakati huu kusema asante sana kwa kutupatia nafasi ya kupokea hawa ndugu zetu. Unajua baba, mimi kama kuna mtu alikuwa na wakati mgumu zaidi hii Kenya ni mimi. Ya kwanza, mimi ni rafiki wa karibu sana ya Speaker wa Senate. Na nafikiri unakumbuka tukiwa Ganze nilikwambia kwamba mimi naye tofauti ni majina tu, Lakini hata ukiangalia urefu ni mmoja, rangi ni moja, na nilikuwa naibu wake katika chama. Na hawa waliotoka, hawa waliorudi hapa baba, ni watu ambao nimefanya kazi nao kwa karibu kwa miaka mingi, toka tukiunda chama na wakina Mkanyi, toka tukija kuunda mipangilio na wakina Nyundo. Hawa wote wakina Pascal mimi ndo niliwafuata, na wakina Mwaya mimi ndo nilienda nikawavua kutoka vyama vingine na tukawaleta kwa chungwa. Christine alipata nomination baadaye sana, mimi ndo nilihusika. Yule chairman alikuwa ameondoka, ikawa tuongee kwa mbali ili tumpatie nafasi, lakini walipokuja kuondoka, na ni watu ambao wanajua vizuri yaliyoko ndani kama Mwamutsi, baba, tulipata shida kubwa sana. Ilinifanya kwa mara ambayo sikuwa nimejipanga nizunguke Kilifi nzima kudeal na hawa ndugu zangu, na ikanigharimu. Lakini nafikiri tulijaribu kadri ya uwezo wetu tukapata kipande kikubwa zaidi kuwashinda hawa. Kama kuna mtu alikuwa anajua siri ya PAA ni mimi baba, kwa sababu kama ni vuguvugu nilikuwa mmojawapo kwa karibu. Lakini wakati tunapanga nikagundua ile siri pale iko, na nikasema kwamba tusiende mbele, turudi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa katibu wa wabunge wote wa Pwani. Kwa hivyo mimi nilikuwa nikiita wabunge wote, yule speaker wa Senate alikuwa ni aite magavana wote, lakini hakuna mkutano hata mmoja alileta magavana wote, na tukagundua zile siri zilikuwa zinaendelea. Na kama unakumbuka baba, wakati mkiwa Dubai, ukinipigia simu ukinituma kwamba tuwe na mkutano tupange pamoja na timu ya PAA mkutano pale Bamba, Mariakani, tupitie Kaloleni alafu tuende Rabai. Nafikiri nilisema ndio, lakini nilipoangalia zaidi na nilikuwa niko na siri za ndani, kwa sababu ule bwana alikuwa ameanza kuongea ule upande mwingine. Nafikiri ulikuja ukakuta ODM peke yake, lakini PAA hawakuwa. Walipanga kila kitu, walinunua t-shirt zaidi ya 10,000, lakini hazikuweza kufika uwanjani, asubuhi wakatoroka. Lakini ule ndio ulikuwa uzima wetu, kwa sababu zile nyundo, mashoka ilikuwa siku inaangukia chungwa na maji baba angejururika pale chini, ingekuwa hakuna chungwa tena kule pwani. Lakini kwa sababu unaniamini huwa siongei mengi, lakini ya chini kwa chini huwa unanijua vizuri. Kwa hivyo ningetaka tu nitoe kitu kimoja alafu niondoke baba, kuhusu haya matamshi ya watu wa Kilifi na watu wa Pwani kuongea kwamba wanataka chama chao. Ya kwanza, labda hamjajua kwa nini tuko hapa kwa chungwa. Hili chungwa ukisoma historia yake ilianza Pwani na ilianza wodi ya Mtepeni pale Victor Gogo anatoka, eneo bunge la Kilifi South ama Kilifi Kusini, pale Sun and Sun, tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka wa 2005 ndio kulikuweko na mkutano wa wajumbe. Ulikuwa mkutano wa siku tatu ambao walikuwa wamekuja pale kugeuza yale mapendekezo ya katiba ambayo alikuwa ametoka kule Bomas. Ndo pale ukatokea mapendekezo mengine, wengine walikuwa wanaita Wako draft, wengine wanaita Kilifi draft. Kutoka pale ndo ukaletwa ule kura zilikuwa za chungwa na ndizi kama mnakumbuka. Wakati huo mimi sikuwa niko kule, nilikuwa kwa shughuli nyingine, nilikuwa mwanaharakati, na ni wale ambao walikamatwa kwa sababu tulikuwa tunaenda kuzuia wasibadilishe yale mapendekezo ya Bomas. Sasa we mtu wa Kilifi, kama chungwa liliundwa pale Mtepeni, na ndo sababu mtu yote anayesimama Mtepeni akisimama na chungwa atapita, lakini akisimama na chama chingine ataanguka. Toka tuanze ODM Mtepeni, si mnaona ni ODM kila wakati. Kilifi South kuna mbunge aliwahi kuchaguliwa bila chungwa? Ni kwa sababu chungwa iliundwa Kilifi na ni Kilifi South. Sasa kama chungwa chimbuko lake liko Kilifi na ni pwani, nyinyi mlikuwa mnauliza chama cha nyumbani kipi? Si ndio chama cha nyumbani? Kwa hivyo baba, jana juzi niliona, ni jana niliona watu wa Bungoma wakimpigia rafiki yangu wa karibu. Kuna siri nyingi mimi naye huwa tuko nazo kando, huyu senator wa Nairobi. Sisi Naunga mkono. Lakini sisi watu wa Pwani pia ile deputy party leader tunaihitaji. Na kuna vingine tukitoka hapa tunaenda kukaa nyumbani na tuongee zaidi, tutakuja tukwambie ukifika kule Kilifi na Pwani ni viti gani vya kitaifa pia tutakuwa tunahitaji katika hiki chama ambacho kinatoka kwetu nyumbani. Kwa hivyo ODM ni chama cha Kilifi, ni chama cha Pwani na ni chama cha Kenya. Tumejumuika na Wakenya wengine kujenga chama cha nini? OD. Tunasema nini? OD. OD ni cha wapi? Ni cha Pwani na ni cha Kenya. Asanteni sana.
Zaidi ndiye alichinjiwa yule mwana mpotevu. Kwa hivyo wakati huu ndio wakati mzuri wa kuitisha chochote mtakacho. Unaweza kubahatika. Sasa mnikubalie nimuite mbunge wa Magarini aje aseme na sisi. Mheshimiwa Kombe, karibu sana.
Mguu imekataa. ODM. ODM. Tuko tayari hapa. Kila mmoja hapa. ODM. Your Excellency Honorable Raila Amolo Odinga, siku hii ya leo ni siku kubwa kwangu na ni siku kubwa Kilifi County, ni siku kubwa Kenya nzima. Mheshimiwa kiongozi wa chama, tulipokuwa tunasherehekea kuzaliwa kwako kule Malindi, nilikuomba kwamba wale wote ambao wameasi wakija mbele yako uwapokee kwa mikono miwili. Na hivi leo narudia, wapokee kwa mikono miwili. Tufanye kazi pamoja na tujenge chama chetu cha ODM. Asanteni kwa hayo machache.
Asante sana mheshimiwa, wewe una bahati sana kwamba hawa ndugu zetu wanarudi wakati huu, wakati kuna kibarua kule nyumbani tena sana. Lakini hawa vile ninavyojua, wakati tutashuka kule chini kikosi kizima kama ODM, hakuna wasiwasi yoyote. Wewe kaa ukijua kwamba chama kizima cha ODM kiko nyuma yako mheshimiwa. Nikubalie nimuite rafiki yangu mbunge wa Malindi ambaye wakati mmoja tumekuwa na yeye kwenye jopo la mazungumzo, lakini ikasemekana kwamba damu yangu ni moto sana, nitoke pale at least yeye akabaki na wakafanikisha shughuli nzima. Mheshimiwa Mnyazi, asante sana.
Asante sana SG. ODM. ODM. Mimi baba, and all protocol observed, nataka niseme hivi kwamba katika maisha everybody deserves a second chance. Na mimi nikisema hivyo baba, na hii ni common knowledge, 2017 mimi niliwania kiti cha uwakilishi wa kina mama. Niligombana sana na rafiki yangu mpenzi pale Mama G, na mimi nilikuwa niko katika chama cha Jubilee. Nikaanguka vibaya baba, nilianguka vibaya. Na katika timu ya Jubilee yote, yule ambaye alikuwa anasukuma gurudumu la Jubilee zaidi, si kujisifu, bali ilikuwa ni mimi Amina Mnyazi. Na mimi 2022 nikasema sitaki tena kuanguka. Nitakwenda kwa nani? Nimeenda kwa baba, ushindi nimepata ama sijapata? Na huu ushindi nimeupata tu, na mgandama huyu baba kama ulimi na mate, kwa sababu najua alipo baba ndipo palipo na ushindi. Na baba ni mtu ambaye amekuza kisiasa wanasiasa wengi sana. Na mimi Amina Mnyazi najua niko na future katika siasa, na nimeangalia hakuna a better mentor katika Kenya hii isipokuwa baba Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niseme hivi, kufanya makosa si makosa, Kurudia kosa ndio ni kosa. Naomba ndugu zangu wenye ambao mmefika hapa, kwa sababu leo nina hakika baba, kwa sababu ya imani nyingi ameshawasamehe, lakini tusirudie tena yale makosa yetu. Si tumeelewana hivyo? Tuna vita vikubwa 2027 ambavyo vinatuangalia machoni, na sisi kama ODM we need each and everyone on board kuhakikisha kwamba tumepeleka nyumbani serikali ya Kenya Kwanza. Asanteni.
Asante kwa heshima ya muda huo. Rafiki yangu Mama G, huyu ndiye alikuwa ananichezesha wimbo kule Ganda na densi wakati tunatafuta kiti cha huyo kijana. Karibu sana.
Asante SG. Baba Raila Amolo Odinga, viongozi wote tulioandamana, viongozi waliohama paa, nyinyi wa ODM. Baba, niruhusu niwapongeze hawa, wajipigie makofi tu wenyewe. Naitwa Mama G, Mama Lao wa Kilifi ODM. Hawa walinichapa sana baba hawa. Hawa. Na waangalia tu, mimi nimewapokea kama mama lao wa Kilifi wa ODM. Nasikia furaha, nimemweleza Nyundo pale, sijui nimweleze vipi. Unajua yeye ambaye alikuwa ni wa kugonga na kung'oa. Sasa ameling'oa hilo paa. Mimi baba niliwaambia hawa, hili paa libebwe na tsunami lipotee kabisa, na waliliona lilipotea. Leo limepotea, halijapotea? Funguo umetupa, mjatupa? Mimi nataka kupongeza nyote viongozi. Hapa sisi tuko home. Sio mnajua? Umsemo mimi niko home, mimi kama Mbeyu, si mmeelewa? Mmekuja home. Baba wasamehe. Najua chini ya moyo wako. Hii ushuhuda tumesikia hapa, I was almost being carried. Nilikuwa nasikia ka sijui ni vipi, nitoe machozi. Ruben, Ruben, Ruben. SG huyu sijui tufanyeje huyu. Ule leo tajua tapanga na SG. Mimi alinihatarisha kule Ganda. Yeye mwenyewe anajua. Lakini kwa sababu amesema ni mtoto mpotevu, amerudi nyumbani kwa baba yake. Na sisi ndugu zenu tuko hapa, tumewapokea. Hamtakuwa wafanyaji kazi katika nyumba ya baba. Nguo mshavalishwa. Alafu waziri wa sherehe amesema hapa SG, sisi tunapangilia hapa mpaka kesho. Si ndio? Baba, hawa ni wetu na wamerudi nyumbani na tutawashika, hamtarudi kule mmetoka. Kama baba hawa wamechagua ndani ya Kilifi kuacha chama cha serikali kule, hawakukubali waende UDA na chama kilicho mamlakani, wamerudi ODM upinzani. Kuna umuhimu ndani ya Kilifi. We are 100% back ODM. Kweli uongo? Tutafanya recruitment, hatutafanya? Zile 200,000 mlienda nazo za baba lazima mziregeshe kabla ya tarehe 24. Kabla baba hajarudi Kilifi, si ndio? Nyundo, uko tayari kwa hilo? Utang'oa ukigonga au utagonga uking'oa? Zile 200,000 zaidi mlioenda nazo zio za kwanza baba kupokea ndani ya Kilifi tarehe 24. Baba akikanyaga hivi, nyinyi mwe wa kwanza, mimi nitakuwa mwisho nikiwaona mkiongoza ule msafara wa baba. Alafu hapa tuko na challenge. Tumeng'oa paa, tumeng'oa party leader na speaker. Si ajue pale alipo saizi hakuna kitu tena. Hii mkutano ya baba, niseme siseme, tutafanya kule Adu, tutafanya kule Magarini kwa speaker kwao, ndio ajue chama kimerudi home na tuko home. Kwa hivyo baba tushamwambia sisi tuenda Magarini, na hii timu ndio itatangulia mwanzo, ule msafara ndio utaongoza, ndio ile mipangilio inapangwa kule against our MP Kombe. Wajue wenyewe wamerudi nyumbani. Twarudi au turudi? Sasa hata UDA itatuambia nini ndani ya Magarini tukiwa hivi? Baba, hawa kina Nyundo hawa ndo walishikilia ODM hivi. Nyundo alikuwa akisema amesema huyu ataingia, huyu haingii. Sasa amerudi nyumbani, kuna kutetemeka kule Magarini kweli? Tuomba ile case wakiona hivi waachilie, wamwambie abaki, manake ni aibu wataipata kule serikali wakija Magarini na vitu tofauti kama Mheshimiwa Kombe si mbunge. Kwa hivyo baba, twashukuru kwa huu wakati umetuheshimu wa Kilifi. Tumekuja kwako direct, hao wamekuja kwako direct. Tutafanya kazi nao, tutashikilia maadili ya chama cha ODM.
Nikisema ODM unafanya nini? Si tusimame kwanza.